Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kuondolewa bandarini kwa shehena ya mafuta yaliyokuwa yamezuiliwa bandari ya Dar es Salaam kutokana na kubainika kuwapo kwa udanganyifu na kutaka hatua za kulipishwa faini zichukuliwe kwa wafanyabiashara waliofanya udanganyifu. Samson Charles anaarifu zaidi.
Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo leo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza bandarini na kuagiza mafuta yaliyokidhi vigezo kuondolewa na kwa waliofanya udanganyifu watozwe kodi husika pamoja na faini ya udanganyifu.
Kwenye mafuta hapa, haya nimeruhusu yatoke kutokana na hizi condition, lakini kama kuna kuanda declare au wamezungumza kwamba wamedanganya, wameleta double refined halafu wakazungumza wameleta crude, wanapigwa ile 25% pamoja na chaji nyingine ya kudanganya kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Rais Dr. Magufuli ameagiza kufanyika mabadiliko ya sheria inayosimamia mafuta iliyopo sasa katika kikao hiki cha Bunge, kwa kuwa sheria hiyo ni hovyo, ili iwe mtu anayeleta mafuta aina tofauti atozwe kodi na mfanyabiashara akifanya udanganyifu alipe fine.
Sheria hii ni ya ovyo. Huwezi ukachaji crude 10%, ukachaji semi refined nayo 10%. Kwa hiyo kwa sababu hapo na encourage tu alete crude, alete semi refined na double refined, anachanganya na mix, anaweka kwenye madebe, anawauzia walaji.
Na kweli matokeo yamekuja kuonyesha kwamba kweli yapo ya crude, lakini yapo na mengine ambayo waliyaficha, hawakuyasema kweli, ni refined.
Tumechukua sample kutoka kwenye kila tanki, sample tatu, na kuziweka pembeni kwa kuzungukia haya matanki yote yaliyoko hapa.